Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, dada yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jaji Joseph Sinde Warioba, mama yetu na mwanzilishi na muasisi na mmoja wa wadhamini wa taasisi ya Maalim Seif Foundation, Mama Awena Sinani Masudi, viongozi mbalimbali wa serikali, wa dini, mabalozi na waalikwa wengine, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila uzima tukaweza kukutana hapa katika siku hii adhimu, naomba kuchukua fursa hii kufanya kazi fupi sana. Katika Zanzibar yetu, ukiacha swali bila majibu, majibu yatakuwa mengi. Bahati mbaya yasiwe sahihi. Mheshimiwa Rais, swali kubwa ni kuwa kwa nini waandaaji wa hafla hii wamekuchagua wewe na kukuomba wewe kwa heshima na taadhima kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, wapo watakaojibu kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni jibu rahisi. Wapo watakaojibu kwa sababu unatoka Zanzibar. Hilo nalo ni jibu jepesi. Wapo wataojibu kwa sababu ulimfahamu vizuri marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Hilo linafanana lakini halijatimia. Mheshimiwa Rais, leo utaposimama mbele ya hadhira hii kufungua rasmi maadhimisho haya, utatoa taswira ya jibu. Bila shaka utasimama baina ya mamlaka na uongozi. Nyuma yako atakuwepo wanaosikiliza kwa makini amri yako, tayari kuitekeleza. Hawa kipimo chao ni shauku na utashi wako, lakini ni wachache. Wengi watakuwepo mbele yako, na hawa wanawakilisha walio wengi zaidi ambao hawapo ndani ya ukumbi huu. Wanawakilisha walio wengi zaidi ambao wapo nje ya ukumbi huu. Hawa shauku yao ni kusikia, kuona na kutafakari imani yako, huruma zako, ari yako, mapenzi yako kwao, uzalendo wako, huruma zako, ari yako na uzalendo wako na juhudi zako za kuwaunganisha na kuwapeleka mbele wakiwa wamoja kama taifa moja. Huo ndio uongozi. Bila shaka katika uongozi nguvu za kiutawala zinahitajika kwa mizania iliyo sahihi. Mheshimiwa Rais, ndani ya muda mfupi wa uongozi wako hadi sasa umejipambanua Kwamba wewe ni kiongozi. Na katika hilo wengi wamejenga matumaini makubwa sana, na kwa dhati kabisa wanakuombea fanaka na ulinzi wa Mola wetu ili ubaki salama katika safari hii adhimu. Bila shaka wapo waliotaraji ndani ya muda huu mfupi kila kitu kimekaa sawa, lakini tunaamini kwamba hilo wewe halikuvunji moyo, kwa sababu ni rahisi kutanabahi kwamba Qurani tukufu kwa mfano ina herufi 320,015, lakini ukienda madrasa unaanzishwa herufi moja tu ya alifu, alafu safari inaendelea. Mheshimiwa Rais, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alijipambanua kuwa ni kiongozi aliyetumia takriban uhai wake wote kupigania kujenga misingi ya uongozi sahihi katika nchi yetu. Alipigania hilo kwa sababu alifahamu kwamba bila uongozi sahihi wananchi wanaweza kuishi katika nchi iliyosheheni utajiri, lakini wao na serikali yao wakawa mafukara kabisa. Bila uongozi sahihi haki inatoweka, na bila ya shaka haki ikitoweka amani inakuwa kitu adimu. Mheshimiwa Rais, uwepo wako leo hii na kukuifungua rasmi shughuli hii sio tu kwamba ni kielelezo cha uongozi wako, lakini ni darasa jingine kubwa na adhimu la uongozi kwa Watanzania wa kizazi cha leo na kizazi cha baadaye. Uwepo wako katika hafla hii unawaamsha na kuwatanabahisha na kuwaonesha njia viongozi wote kwamba hii ndiyo Tanzania yetu inavyopaswa kujengwa. Kwa njia hii ule urithi aliotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, wewe utakuwa unauendeleza kwa vitendo kupitia hafla hii. Nadhani jibu nimelikamilisha. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Maalim Seif Foundation kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake na kutimiza kwa uwepo wake hapa, kuwepo kwake hapa na kwa mnasaba wa shughuli hii, bila shaka ni sehemu ya maadhimisho ya uongozi wake, na bila shaka ni darasa kubwa na linatimiza lile darasa la maridhiano na mshikamano ambalo amekuwa akiliongoza ndani ya mwaka huu mmoja. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba si jambo rahisi. Zanzibar ndogo kwa jiografia, lakini kubwa kwa mambo yake. Nyote wawili ni mashahidi na mliopo ukumbini ni mashahidi. Kazi kubwa ameifanya mpaka leo tumefikia hapa, na tunamshukuru sana kwa dhati kabisa kwa kuwepo katika shughuli hii. Kwa hakika inahitimisha hilo darasa lilosema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ili apate kukaribisha kutufungulia shughuli hii. Asante sana.